Tumesema kuwa ni swali moja ambalo tunauliza ni vitu gani ambavyo unaweza kujifunza kwa wageni wanaokuja nchini na kipi huwezi kujifunza, hauko interested nacho kabisa, hutaki.
Yes.
Na nikaongea kuhusu ile issue ya kuonyesha upendo au mapenzi nje nje. Sisi huwa tuna aibu fulani, kwa hiyo kidogo huwa tuna jiminya.
Ndio.
Lakini pia kuna ile ukiwa na furaha iliyopitiliza. Evans, unajua kuna namna unataka uruke barabarani everyone akuone, upige nduru.
Hapo.
Uwi!
Ndio ambayo tunazungumzia hali ya unafiki. Yaani wenzetu wanajiachia.
Unafiki kivipi? Kujiexpress.
Yes. Sisi tunaisuppress. Which means kwamba hauishi vile unavyohisi.
Sawa sawa. Kwa sababu unajali fulani atasema, wanaonizunguka watasema, jamii itasemaje?
Umenipata kwa hakuna kitu kinanichukiza mimi, ushakuwa mtu mzima wewe.
Asante.
What does that mean?
Asante. Hata nikisimama kwa mfano hapa sasa hivi leo, kwa mfano juzi Jumatatu ile, tulicheza wimbo wa Koffi na Diamond. Kumbe ni wimbo ambao wewe ni mmoja wako wa nyimbo zako pendwa. Ukanyanyuka ukaanza kudance. Ingekuwa mtu mwingine sasa, ushakuwa mtu mzima wewe, mambo gani? Mbona unafanya vitu vya vijana? Mbona unakuwa Gen Z? Lakini no, you like that song, you wanted to express yourself. I like this song. Ukipenda wimbo unafanya nini? Unanyanyuka una dance.
Sasa
Unanyanyuka unaimba.
Sasa mtu, wewe ushakuwa mtu mzima. Ndio maana Kiswahili cha hobi mpaka sasa hivi nakitafuta.
Hobi.
Hobi, Kiswahili cha hobi.